Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Pindua Mwarabu nini?
Kombe la Luza, ni kombe la Luza.
Kombe la wewe ushawahi kushuka kaka, subiri niwaambie, Simba kazubutu.
Sawa.
Hiyo kuna unajua ile kuzubutu kidogo, alafu sisi tuko tunamwangalia. Yanga ya nyuma ni kweli. Yanga ya nyuma ni kweli, Mungu akupenda. Lakini Yanga sasa hivi hata Real Madrid ndugu yangu tunachinja.
Sawa. Haya, unasema Madrid sawa. Huyu tunacheza naye leo alikufanyaje?
Nani?
Tunacheza naye leo hapo ndani.
Oya, ngoja nikwambie sana. Unajua siku zote ukiwa unapigana kimazoezi unaweza ukapiga kidaisi. Hii mechi ya Yanga Day hatukufunguka. Tulicheza chini ya kiwango.
Ulifungwa, ulifungwa
Sasa si mechi ya kirafiki ya kina nini?
Kwa kama kirafiki kuna mechi ya kirafiki.
Tulicheza chini ya kiwango.
Ili kwa nini
Mkiona Yanga kafungwa mjue Mungu kapenda. Yanga, narudia tena.
sasa
Paja moja la Aziz Ki sasa vipaja vyote wachezaji wote wa Simba. Hii dudude. Leo nakufa.
haya, sawa.
Nakufa hii.
Paja moja ya Aziz Ki, miguu yote ya wachezaji wa Simba. Ana assist ngapi?
Mama mama mama.
Ana assist ngapi?
Nini? Ngoja kwanza, Aziz Ki ni mchezaji bana.
Nimekuuliza ana assist ngapi?
Ni mchezaji.
Yaani ana assist na magoli. Aziz Ki anacheza namba ngapi?
Naweza akasema 10.
Anacheza namba ngapi?
Tulia wewe. Aziz Ki.
Aziz Ki anacheza namba ngapi?
Ni mchezaji, tutajuaje kama ni mchezaji mzuri?
Aziz Ki anacheza namba ngapi?
Tulia.
Muulize kwanza
So
Hizi ni tambo zao leo kwenye mchezo dhidi ya Vipers na Simba leo.
Aziz Ki anacheza namba ngapi?
Wanabishana hapo, wanaulizana Aziz Ki ana assist ngapi bwana?
Tulia, Aziz Ki anacheza namba ngapi?
namba yote anaweza akacheza.
Namba ya list Aziz Ki namba ngapi?
Tulia, yoyote anacheza.
Jibu swali na huyu.
Jibu.
Yoyote anacheza.
Namba 10. Chama anacheza namba ngapi jamani? Watu tulio hapa. Chama anacheza namba ngapi? Chama ana assist ngapi?
Ana assist 10 na ngapi?
Subiri kaka.
Bwana ndo kinara wa assist kwenye ligi.
Ndio kinara assist.
Lakini wakija kwenye fact wakisema kwamba uzoefu wa ligi, unadhani unaweza ukawa unawatofautisha players hao wawili ambao unazungumzia?
Haya. Ndio. Utofauti upo mkubwa kwa sababu Chama kati anaondoka Bongo, MVP ambaye alichukua nini, alikuwa ni mchezaji wao wa Utopolo wa Manyoka Nyoka. Alikuwa ni nani? Yule ni Kibangala. Lakini toka Mwamba alivyorejea hapa, yani ana imani kwamba anachukua mchezaji bora, anaweza anachukua yeye mtoa assist wa bora ni Clatous Chama muda wote, ni mtu wa muda wote anachukua, hakuna wa kumpinga.
Bwana bana, kwanza tuongee mchezo wa leo, achana na mambo mengine.
Ndio.
Mchezo wa leo kwa ulivyouona mara ya kwanza mchezo wa Vipers, leo mnakuja tena kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani ukizingatia wapinzani wenu wenyewe si haba, kila mtu kwenye kundi lenu akipambana kwenye mchezo huu unaofuatia wa nne, huenda akavuna chochote akaenda kwenye nafasi nzuri?
Ndio. Kwangu mimi naweza nikasema mchezo ni mgumu. Mchezo ni mgumu kwa sababu gani? Vipers mpaka sasa hivi nadhani Vipers ana pointi moja. Ana pointi moja, alafu Simba mpaka sasa tuna pointi 3. Mechi ile tulomfunga kule na maisha Vipers anakuja uwanja wa Taifa kwa kutaka kulipa kisasi kwa sababu kwetu tulimfunga goli moja tukachukua pointi 3. Na yeye atakuja kwa Taifa kujihamasisha kwa sababu ili kundi bado zito. Yoyote anapita. Umeona? Na maisha kama Vipers atashinda leo atakuwa na pointi 4. Sisi atakuwa tukashatushusha chini, yeye anapanda juu. Lakini sisi kama Simba kwa mapambano makubwa tunatakiwa leo tuhakikishe tunachukua alama 3. Ili hizi alama 3 tunazochukua ili tuje tumfunge Horoya. Tunapomfunga Horoya tuwe na alama 9, kama tutakuwa na pointi 9 tutapita.
Kuna matokeo mawili atakuja kusababisha huyu mchezo uwe mgumu. Na muunga mkono ndugu yangu hapa. Sawa eh? Huyu mchezo utakuwa mgumu kwa aina mbili. Sisi tumeenda Uganda. Tumecheza mpira, tumepata pointi 3. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo hii inakuwa mawili. Kwanza tunakuja kusimamia kanuni yetu au kauli yetu kwa Mkapa hatoki mtu. Hilo ni la kwanza. La pili, tunakuja kuhakikisha pointi 3 Mkapa kama hatoki mtu, tunakuja kuhakikisha hizo pointi 3 kweli zibaki Mkapa. Kama Mkapa hatoki mtu kweli, hizo pointi 3 tunahitaji zibaki Mkapa. Cha pili, tunajua mpinzani wetu ni Horoya. Hilo tunalijua kama wana Simba. Na maombi yetu kama wana Simba, naongelea wote, wana Simba, wanashabiki na wanachama kwa ujumla, tunaomba leo hii na dua ambao nimeomba mimi kama mimi kutoka Morogoro, naomba kwamba leo hii Raja Casablanca mufunge Horoya nyumbani kwao.
Bwana, umesikia wanasema kwamba Horoya amewekewa milioni 100 kwa kila goli ambalo.
Ndio.
Asante ndugu mwandishi, hilo nimelisikia tangu jana na nimeliona mtandao, nimeangalia kwenye Twitter nikaona kweli Horoya nchi wameweka milioni 100 ili wapate matokeo uwanja wa nyumbani. Na najua mwaka jana Horoya alimfunga nyumbani kwake Raja Casablanca. Mimi ni mwanamichezo na nafuatilia michezo.
Ndio.
Raja alifungwa kule Horoya. Sasa basi, leo hii nina imani maingizo mapya ambayo ameingia kwenye kikosi cha Raja Casablanca.
2-1.
Nina imani leo hii Horoya anakufa.
Bana, shukrani sana, niwashukuru kwa sababu nimeona kwanza mmeungana japokuwa mnabishana hapa na pale, lakini yote ni familia moja.